Wa ndege ambapo kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndio unayemshuhudia sasa akiwasili na akiwa ameshuka katika ndege hiyo kwa ajili ya kuhudhuria pia msiba huu ambao umelipata taifa baada ya jana kutangaza na kueleza siku 7 za maombolezo, naye tayari ameshawasili Zanzibar akipokelewa hapo na viongozi mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kuwalaki pia wageni na viongozi mbalimbali ambao wanafika hapo kwa ajili ya lile zoezi ambalo litakwenda kufanyika hapo kesho katika utoaji wa heshima za mwisho, lakini pia maziko ya kitaifa ambako yatafanyika Bweleo nyumbani kwa hayati Ali Hassan Mwinyi. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili, nasi tutakuwa tukupitisha katika kile ambacho kinaendelea huko, na kama tulivyokueleza TBC tayari imeshafika huko kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo wa ndege ambapo kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndio unayemshuhudia sasa akiwasili na akiwa ameshuka katika ndege hiyo kwa ajili ya kuhudhuria pia msiba huu ambao umelipata taifa baada ya jana kutangaza na kueleza siku 7 za maombolezo, naye tayari ameshawasili Zanzibar akipokelewa hapo na viongozi mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kuwalaki pia wageni na viongozi mbalimbali ambao wanafika hapo kwa ajili ya lile zoezi ambalo litakwenda kufanyika hapo kesho katika utoaji wa heshima za mwisho, lakini pia maziko ya kitaifa ambako yatafanyika Bweleo nyumbani kwa hayati Ali Hassan Mwinyi. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili, nasi tutakuwa tukupitisha katika kile ambacho kinaendelea huko, na kama tulivyokueleza TBC tayari imeshafika huko kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo wa ndege ambapo kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndio unayemshuhudia sasa akiwasili na akiwa ameshuka katika ndege hiyo kwa ajili ya kuhudhuria pia msiba huu ambao umelipata taifa baada ya jana kutangaza na kueleza siku 7 za maombolezo, naye tayari ameshawasili Zanzibar akipokelewa hapo na viongozi mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kuwalaki pia wageni na viongozi mbalimbali ambao wanafika hapo kwa ajili ya lile zoezi ambalo litakwenda kufanyika hapo kesho katika utoaji wa heshima za mwisho, lakini pia maziko ya kitaifa ambako yatafanyika Bweleo nyumbani kwa hayati Ali Hassan Mwinyi. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili, nasi tutakuwa tukupitisha katika kile ambacho kinaendelea huko, na kama tulivyokueleza TBC tayari imeshafika huko kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo
Ya kuendelea. Wanajeshi hao, maafisa hao wa jeshi wakijipanga, ni mstari mrefu kabisa. Lipo la kushuhudia hapa, nami hili nimelishuhudia leo hii, sijawahi kuona hii. Taratibu za jeshi zikiwa zinabadilika mara kwa mara hapa. Ndio msafara huu wanajeshi, mistari miwili hii ni wengi kweli kweli, nashindwa kupata hesabu hapa ya haraka haraka, lakini ukiwa katika mwili mkakamavu kabisa, gari linapozidi kusogea naye ndio anapiga saluti. Umeona hizo saluti eh? Moki anaambia anapata picha nzuri kabisa. Mtu ashuhudia haya matukio ya kijeshi yanayofanyika hapa. Yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu, yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu, anahitajika kupata heshima. Ndicho ambacho kinatokea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, kabla hajapandishwa katika ndege maalum ama helikopta. Ndio, kwa sababu nashuhudia helikopta kadhaa hapa, tutafahamu kama itakuwa ni ndege ama ni helikopta maalum hapa, aina hiyo helikopta tutashuhudia hapa. Saluti zinaendelea kupigwa hapa, wanajeshi. Kwa heri kamanda, kwa heri kamanda, utatuacha imara na umetuacha imara, tutaendelea kuilinda nchi, nchi ilindwe. Alitaka hilo mwenye kujenga taifa si kazi rahisi. Wapo ambao wataleta chokochoko. Sasa lete chokochoko mbele ya wanaume hawa uone watu wamewekeza kwenye nchi hii. Ndio maana heshima hii ikitolewa, hao viongozi hao, saluti hii, heshima ni ya hali ya juu.
wa ndege ambapo kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndio unayemshuhudia sasa akiwasili na akiwa ameshuka katika ndege hiyo kwa ajili ya kuhudhuria Kuhudhuria pia msiba huu ambao umelipata taifa baada ya jana kutangaza na kueleza siku 7 za maombolezo, naye tayari ameshawasili Zanzibar akipokelewa hapo na viongozi mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kuwalaki pia wageni na viongozi mbalimbali ambao wanafika hapo kwa ajili ya lile zoezi ambalo litakwenda kufanyika hapo kesho katika utoaji wa heshima za mwisho, lakini pia maziko ya kitaifa ambako yatafanyika Bweleo nyumbani kwa hayati Ali Hassan Mwinyi. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili, nasi tutakuwa tukupitisha katika kile ambacho kinaendelea huko, na kama tulivyokueleza TBC tayari imeshafika huko kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo wa ndege, ambapo kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndio unayemshuhudia sasa akiwasili na akiwa ameshuka katika ndege hiyo kwa ajili ya kuhudhuria pia msiba huu ambao umelipata taifa baada ya jana kutangaza na kueleza siku 7 za maombolezo, naye tayari ameshawasili Zanzibar akipokelewa hapo na viongozi mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kuwalaki pia wageni na viongozi mbalimbali ambao wanafika hapo kwa ajili ya lile zoezi ambalo litakwenda kufanyika hapo kesho katika utoaji wa heshima za mwisho, lakini pia maziko ya kitaifa ambako yatafanyika Bweleo nyumbani kwa hayati Ali Hassan Mwinyi. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili, nasi tutakuwa tukupitisha katika kile ambacho kinaendelea huko, na kama tulivyokueleza TBC tayari imeshafika huko kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo
Ya kuendelea. Wanajeshi hao, maafisa hao wa jeshi wakijipanga, ni mstari mrefu kabisa. Lipo la kushuhudia hapa, na mimi hili nimelishuhudia leo hii, sijawahi kuona hii. Taratibu za jeshi zikiwa zinabadilika mara kwa mara hapa. Ndio msafara huu wanajeshi, mistari miwili hii ni wengi kweli kweli, nashindwa kupata hesabu hapa ya haraka haraka, lakini ukiwa katika mwili ukomavu kabisa, gari linapozidi kusogea naye ndio anapiga saluti. Umeona hizo saluti eh? Moki anaambia anapata picha nzuri kabisa. Mtu ashuhudia haya matukio ya kijeshi yanayofanyika hapa. Yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu. Yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu, anahitajika kupata heshima. Ndicho ambacho kinatokea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, kabla hajapandishwa katika ndege maalum ama helikopta. Ndio, kwa sababu nashuhudia helikopta kadhaa hapa, tutafahamu kama itakuwa ni ndege ama ni helikopta maalum hapa, aina hiyo helikopta tutashuhudia hapa. Saluti zinaendelea kupigwa hapa wanajeshi. Kwa heri kamanda, kwa heri kamanda, utatuacha imara na umetuacha imara, tutaendelea kuilinda nchi, nchi ilindwe. Alitaka hilo Mwinyi. Kujenga taifa si kazi rahisi, wapo ambao wataleta chokochoko. Sasa lete chokochoko mbele ya wanaume hawa uone watu wamewekeza kwenye nchi hii. Ndio maana heshima hii ikitolewa, hao viongozi hao, saluti hii, heshima ni ya hali ya juu ya kuendelea. Wanajeshi hao, maafisa hao wa jeshi wakijipanga, ni mstari mrefu kabisa. Lipo la kushuhudia hapa, na mimi hili nimelishuhudia leo hii, sijawahi kuona hii. Taratibu za jeshi zikiwa zinabadilika mara kwa mara hapa. Ndio msafara huu wanajeshi, mistari miwili hii ni wengi kweli kweli, nashindwa kupata hesabu hapa ya haraka haraka, lakini ukiwa katika mwili ukomavu kabisa, gari linapozidi kusogea naye ndio anapiga saluti. Umeona hizo saluti eh? Moki anaambia anapata picha nzuri kabisa. Mtu ashuhudia haya matukio ya kijeshi yanayofanyika hapa. Yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu. Yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu, anahitajika kupata heshima. Ndicho ambacho kinatokea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, kabla hajapandishwa katika ndege maalum ama helikopta. Ndio, kwa sababu nashuhudia helikopta kadhaa hapa, tutafahamu kama itakuwa ni ndege ama ni helikopta maalum hapa, aina hiyo helikopta tutashuhudia hapa. Saluti zinaendelea kupigwa hapa wanajeshi. Kwa heri kamanda, kwa heri kamanda, utatuacha imara na umetuacha imara, tutaendelea kuilinda nchi, nchi ilindwe. Alitaka hilo Mwinyi. Kujenga taifa si kazi rahisi, wapo ambao wataleta chokochoko. Sasa lete chokochoko mbele ya wanaume hawa uone watu wamewekeza kwenye nchi hii. Ndio maana heshima hii ikitolewa, hao viongozi hao, saluti.
Hii heshima ni ya hali ya juu.
Wa ndege ambapo kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndio unayemshuhudia sasa akiwasili na akiwa ameshuka katika ndege hiyo kwa ajili ya kuhudhuria pia msiba huu ambao umelipata taifa baada ya jana kutangaza na kueleza siku 7 za maombolezo, naye tayari ameshawasili Zanzibar akipokelewa hapo na viongozi mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kuwalaki pia wageni na viongozi mbalimbali ambao wanafika hapo kwa ajili ya lile zoezi ambalo litakwenda kufanyika hapo kesho katika utoaji wa heshima za mwisho, lakini pia maziko ya kitaifa ambako yatafanyika Bweleo nyumbani kwa hayati Ali Hassan Mwinyi. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili, nasi tutakuwa tukupitisha katika kile ambacho kinaendelea huko, na kama tulivyokueleza TBC tayari imeshafika huko kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo